Nyinyi naona ni watu mumesoma na mimi naona muko na network. Sasa nyinyi vijana, ukipanda mahindi mwaka huu isimee, upande mwaka ujao isimee, mwaka ingine na ingine, utaendelea kupanda? Utaendelea? Si utabadilisha shamba ama upande maharagwe? Sasa nyinyi mliwasha huyu kijana barubaru, mkaenda kwa ile mzee ya maandamano. Sasa miaka hii yote 1997 mkaunga yeye mkono, mkaanguka na yeye. Mwaka wa 2007 mkaunga yeye mkono, mkaanguka na yeye. 2013 mkaanguka na yeye. 2017 mkaanguka na yeye. 2022 mnafanyanga hesabu gani watu ya Busia? Hii hesabu yenu ni gani? Labda mimi unajua sijasoma sana, lakini hii hesabu yenu mimi sielewi. Sasa si tulinyorosha hiyo mzee akiwa na Uhuru? Unajua hiyo mzee alikuwa ameletwa kwetu pale kwa Mlima Kenya, tukafukuza yeye na Uhuru yote pamoja. Sasa kama huyu William Ruto rais wetu alishinda huyu mzee wakiwa na Uhuru na machief na polisi, si hii 2027 itakuwa mteremko? Itakuwa mteremko? Mtabadilisha, mjipange vizuri. Kwani mnapata shida gani kujipanga na kijana mwenzenu? Nyinyi watu ya Busia, si mjipange na huyu kijana wetu? Wangapi wanasema tujipange na William Ruto, tujipange na William Ruto? Alafu sasa niulize, sisi huyu rais amepangia nyinyi manyumba hapa, kuandikwe vijana 5,000. Mnataka kazi ama hamtaki kazi? Yeah? Basi tukae namna hiyo. Sasa nyinyi mubadilishe maneno, mkae na William Ruto. Hii ndio mbele yetu. Ile ingine iko giza. Ama nyinyi hamuoni giza hapo? Hamuoni giza? Hamuoni giza? Kwa hivyo nyinyi mujipange vizuri na Wakenya wengine na hii mkoa wa Magharibi. Na ndio sisi tunamshukuru Musalia Mudavadi na Wetangula, because waliangalia pale kwa mzee wakaona iko giza. Walipoona iko giza wakaondoka wakakuja kwa William Ruto. Sasa Musalia Mudavadi ni Prime Minister, Wetangula ni Speaker wa National Assembly. Hata nyinyi mfungue macho kama Musalia Mudavadi na Wetangula, hata nyinyi muangalie mbele, mjipange na kiongozi ambaye atafaulu.